Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu.
I thank you, O my Lord, for this time.
Na kualika wakati huu
I invite you at this time
ukapate kutuhudumia sawasawa na neno lako.
so you can minister unto us according to your word.
Watu wako wamekuja mahali hapa,
Your people have come to this place.
ni kanisa lako, wahudumie kama ulivyokusudia Bwana,
It is your church. Minister unto them as you have purposed.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Neema yako ikanifunika na mimi pia,
may your grace cover me as well, with also my interpreter.
pamoja na mtafsiri wangu pia. Amen.
Amen.
Wangapi jana hawakuwepo?
How many were not here yesterday?
Oh. Amen. Asante sana.
Thank you.
Nachotaka niseme,
What I want to say,
tuna siku chache lakini mambo yako mengi ambayo Mungu anataka.
we have few days, but there are many things that God wants to do.
Jana nilisimama hapa nikasema namshukuru Mungu kwa sababu ya kupata kibali cha kuingia Marekani kwa ajili ya neno la Mungu.
Yesterday, I stood here and I said, I am very thankful to God for allowing me to enter into the United States for the ministry.
Wakati Mungu aliniruhusu, aliniambia utakwenda Marekani. Mimi sikuwa naomba nije Marekani,
When God allowed me, He told me, you will go to the United States of America. It was not my intention to come,
japokuwa nilienda sehemu zingine,
though I went other places.
lakini yeye akanitokea akaniambia utakwenda Marekani.
But He appeared to me and He said, you will go to America.
Kwa hiyo kwa ufupi nataka nikwambie nimekuja hapa kwa sababu ya neno la Mungu.
So in short, I'd like to tell you, I'm here because of the Word of God.
Mimi sikuja hapa kuja kushangaa Amerika.
I did not come here to just look at America and be amazed at this country.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kumshangaa Yesu anafanya nini Amerika.
But I have come here to celebrate Jesus because of what He is doing in America.
Kwa hiyo Mungu anawapenda wa Amerika.
So God loves the Americans.
Mungu anawaheshimu sana wa Amerika.
And God do respect the Americans.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nayo heshima kubwa tena kusimama kwenye madhabahu hii kwa ukaribisho wa mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu David Mgodo na mke wake.
And I have a great honor to stand here under the invitation of Pastor David and Caroline Mgodo.
Kama ambavyo pia nilikaribishwa kule Texas Dallas na watumishi wa Mungu, askofu wetu Albert Momanyi pamoja na mke wake na huduma yao.
As I was invited in Dallas, Texas by our Bishop Albert Momanyi and his dear wife Farida.
Barikiwe sana. Mama Momanyi hajasimama, sijui hataki hata watu waone jamani. Na nimefurahi sana maana baada ya kutoka hapa kwa mtumishi wa Mungu aliyenikaribisha hapa Pastor Mgodo,
I am so glad because after here,
nitakwenda Ohio, Columbus.
Columbus, yes, Ohio, yes.
Ohio, Columbus.
Yes, I will be going to Columbus, Ohio.
Na nayo heshima kubwa kusema kwamba watumishi hao tangu nimekuja kule Texas Dallas na sasa niko hapa, hao watumishi wa Ohio kule Columbus nao wako hapa ambao watanipokea. Tafadhali sijui mahali wamesimama wako wapi.
And I'm so honored to say that the pastors are from Columbus, Ohio. They came to Dallas to see me, and they came here to Wisconsin, and I will go to them.
Jana tulikuwa nao, naambiwa sasa wametoka kidogo.
Yes, we were with them yesterday and today, but they had to leave to catch a flight.
Kwa nachotaka niseme, Mungu anawapenda wa Amerika kwa sababu wengi wao wanampenda Mungu.
So this is what I want to say. God loves Americans because many of them, they love God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata sasa hapa Wisconsin
And even now here in Wisconsin,
Mungu alikuwa ameanza kunieleza jana
God had begun to talk to me yesterday
watu wa Wisconsin kwa ujumla wao
about the people of Wisconsin entirely.
ni watu watulivu,
They are people who are very calm and they have so much understanding.
wenye nguvu ya ufahamu. Jambo hilo nampendeza Mungu sana.
And this thing pleases God.
Na Bwana akaniambia,
And the Lord told me this:
utaongea neno langu maana roho wangu yuko ndani yako.
you will speak my word because my spirit is upon you.
Kwa nataka nikuombe,
So I would like to ask you,
napokwenda kuleta neno hili,
as I'm going to bring this word to you,
Mungu anakufundisha. Mungu akimpenda mtu atamfundisha.
when God loves someone, He's going to teach them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akikupenda atajifunua kwako na kuanza kukufundisha yapasayo.
When God loves you, He's going to reveal himself to you and then begin to teach you what needs to be taught to you.
Ndio maana anasema katika kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17,
And that's why he speaks in the book of Isaiah 48 and verse 17.
anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida,
I am the God who teacheth you how to get profit.
nikuongozaye katika njia ipasayo kuiendea.
And I lead you in the path that you should go.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ili hayo yatokee,
But in order for these things to happen,
tunapaswa kutembea kwa kumpendeza Mungu.
we are supposed to walk in pleasing God.
Kubali uwe mtakatifu wa Mungu.
You have to agree to become the Holy One of our Father.
Maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 3,
Because the Bible says in the book of Psalm 16 and verse 3,
anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora,
it says the saints who are in this world, they are the ones who are strong and better ones.
hao ndio ninaopendezwa nao.
Those are the ones that I am well pleased with.
Mungu anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora,
God says the saints who are in this world, they are the better ones.
ndio ninaopendezwa nao, Mungu anasema.
And they're the ones that I am well pleased with.
Kwa hiyo kama umeokoka, umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, umesamehewa dhambi zako, wewe ni mtakatifu.
So if you are born again, you are bought by the precious blood of Jesus, and your sins are forgiven, then you are a saint.
Kwa hiyo nashukuru sana watu wa Wisconsin kwa ujumla wao kwa kunipokea mimi mtumishi mwenzao.
So the people of Wisconsin, thank you very much for receiving me as a servant of God.
Na jana tuliongea mambo machache
Yesterday we shared a few things,
jinsi ambavyo adui anavyotumia mbinu mbalimbali kukamata wana wa Mungu.
how the enemy uses different strategies and tricks to capture the children of God.
Tukagusia juu ya woga au hofu.
And specifically, we spoke about fear.
Na baada ya hapo tulifanya maombi kwa neema ya Mungu.
And after that, by the grace of God, we prayed.
Hata leo basi kuna nafasi kubwa Mungu anataka kutufundisha.
And today, there is a big space or chance that God wants to teach us.
Nimeona mara nyingi napopata nafasi ya kufundisha,
I have seen many times when I am allowed to have a chance to teach,
maana Mungu analithibitishaga neno lake kwa ishara na miujiza.
because God does prove his word through signs and wonders.
Haleluya.
Hallelujah.
Napofundisha watu wanafunguliwa kutoka rohoni na mateso hata kama yakiwepo huwa yanaondoka yenyewe.
When I teach, people are delivered from their spirits, and even if there are torments or any challenges, they depart.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tuko tayari
So are we ready?
na mafundisho anayojifunza,
And what we are going to learn,
lengo lake wewe uelewe Mungu anakuonaje,
the intention is for you to understand, how does God visualize you?
unaweza kutembeaje na Mungu katika hayo.
How can you walk with God in your walk?
Haleluya.
Hallelujah.
Wote muda mfupi tu tulitoa sadaka hapa,
Just a few minutes ago, everybody came and gave offerings.
na sasa Mungu amenipa neema hiyo ya kufundisha juu ya sadaka.
Now God has given me that grace specifically to teach about offerings.
Napoanza kufundisha juu ya sadaka,
And when I begin to teach you about the offerings,
naomba uondoe mawazo yako kana kwamba labda nataka pesa.
please remove all your thinking as if I need money from you.
Mungu anakufundisha kwa faida yako.
God is teaching you for your own benefit.
Mimi Mungu amenibariki, hata usiponibariki Mungu amenibariki.
God has loaded me and blessed me. Even if you don't bless me, my God has already blessed me.
Ukizijua njia hizi Mungu atakubariki na kuzidi.
If you know the ways I'm going to teach you, God will bless you and even more.
Ninajua watu wengi wa Wisconsin Mungu amewainua
I know. Many people here in Wisconsin, God has lifted you up.
na wana nguvu ya ufahamu, hawajitangazi.
And they have the power of understanding, but they don't talk about it.
Ni watu watulivu.
They're people who are very calm.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Kwa hiyo tutajifunza juu ya aina za sadaka na umuhimu wake Mungu anavyoziangalia.
So we are going to learn about different types of offerings and how God does see them.
Nitaongelea mambo makuu manne tu.
We're going to talk about four major things.
Yako mengi lakini nitaongelea manne
There are many, but we will just talk about four of them.
juu ya sadaka.
About offerings.
Kuna sadaka ya fungu la 10
There is an offering that is called 10% or tithe.
au zaka.
Or tithe.
Namba 2, kuna sadaka inaitwa dhabihu.
And there is another offering called sacrificial offering.
Ya tatu inaitwa sadaka ya malimbuko.
And the other offering is called the first fruits offering.
Ya nne tutajifunza juu ya sadaka wakati wa vita.
And the other offering that we are going to learn is called the offering during the times of battle or warfare.
Amina.
Amen.
Sijana tulisema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama.
Remember yesterday we said we wrestle not against flesh and blood.
Mungu anaonaje wakati wa vita na ni sadaka gani aliyeamuru watoto wake wanapokuwa kwenye vita ili waweze kushinda vita?
How does God see during the times of warfare, and what kind of an offering he requires so that his children can cross over?
Tunaanza na namba 1, sadaka ya fungu la 10 ama zaka.
So we start with number one, the offering called tithe or 10%.
Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 7 mpaka wa 12.
In the book of Malachi chapter 3 from verse 7 to verse 12.
Biblia inasema hivi: tokea siku za baba zetu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, tukurudie kwa namna gani? Mstari wa 8 asema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Hebu sema zaka na dhabihu.
Say tithe and offerings.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari ule wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kwamba sitawafungulia, kama kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Angalia, kwa ajili yenu nitamkemea nani? Yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Verse 7. Even from the days of your fathers ye gone away from mine ordinances, and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, says the Lord of hosts. But you said, wherein shall we return? Verse 8. Will a man rob God? Question mark. Yet you have robbed me. But you say, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. Verse 10. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, says the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sakes, and he shall not destroy the fruit of your ground, neither shall your vine cast her fruit before thine time in the field, says the Lord of hosts.
Hebu sema amina kama umeelewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo Mungu ameagiza kanisa lake ama watu wake kuwa wanatoa zaka na dhabihu.
So God has ordered his people to give tithe and offering.
Si ni sawa? Haleluya. Na zaka Mungu anaongelea ni zaka kamili.
Samahani kidogo, kuna baadhi ya magari mmeyapaki pabaya, polisi wanaweka tickets, wanachukua hayo magari. Kwa hiyo mnatakiwa myahamishe magari yenu. Kwa hiyo naomba muone Baba Ngige pale anyoshe mkono, atawaambia au utawaambia ni magari gani, msije mkachukuliwa magari yenu mkashindwa kurudi nyumbani.
Wale ambao umeweka magari upande ule mwingine wa barabara, mwende mchukue magari, polisi wako pale wanachukua yale magari. So msifadhaike wale ambao wameweka kwenye barabara.
Yaleteni huku upande huu.
Wakati wanatoka taratibu, basi kwa ajili ya kufanya hayo, sisi tuendelee taratibu.
So while they slowly walk out, we will continue.
Amina.
Amen.
Mungu ndiye aliyetoa agizo watu watoe zaka na dhabihu.
It is God who has ordered that people should give tithe and offerings.
Na kwa nini Mungu alitaka kanisa lake ama watu wake watoe zaka na dhabihu?
And why did God require that his people should give tithe and offerings?
Ni njia ambayo Mungu ameiweka ili kuweza kutembea na watu wake, aone jinsi ambavyo anaweza kushika sheria yake ili aweze kuwalinda, kuwabariki na kuongoza.
It is the way that God has set so that men can walk with God, and it gives God permission to walk with the men, to lead them and to bless them and protect them.
Namba 2,
Number two,
tunatoa zaka na dhabihu ni sehemu ya kumwabudu Mungu.
we give tithe and offering because it is a part of worshiping God.
Ndio maana anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22,
And that's why in the book of Deuteronomy chapter 14 and verse 22, the Bible says,
usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Mstari wa 23 na mwisho, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali alipopachagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka yako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo. Lengo lake ni ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Hebu sema, upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
say, so that you may worship your God, Lord, forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu ameweka utaratibu wa kanisa ama watu kumtolea Mungu zaka na dhabihu, lengo wapate kumtumikia Mungu, wapate kumcha Mungu daima.
So God has set this order so that people can worship him and serve him forever.
Neno daima maana yake endelevu.
The word forever means it is a continual sentence.
Na maneno hayo Mungu alimwambia pia mtumishi wake Ibrahim.
And the same words God spoke to his servant Abraham.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo
And that's why when you read in the book of Genesis,
sura ya 22,
Genesis chapter number 22,
ukisoma ule mstari wa 12,
and you read verse number 12,
Biblia inasema wakati ambapo Mungu alimwambia Abraham kwamba amtoe mwanawe pekee akamtoe sadaka katika milima mojawapo ya Moria.
the Bible says, and this is the time when God told Abraham to give his only child up to the Mount Moriah.
Nakumbuka alikuwa ni mtoto wa pekee na ilikuwa ni wakati wa uzee wake.
And remember, he was the only child of his old age.
Lakini Ibrahim akakubali.
But Abraham accepted.
Wakati akiwa mlimani anataka kumchinja mtoto wake baada ya kumtengeneza madhabahu, sasa anataka kumchinja mtoto wake, ndipo akasikia sauti kutoka mbinguni akamwambia, usimnyoshee kijana wako kisu ama panga ya kumkata.
While he was up in the mountain getting ready the altar in order to sacrifice his only son, and the Lord God saw him from heaven and told him, do not slaughter your child.
Mungu hana namna yote kuijua mioyo ya kanisa, mioyo ya watoto wake. Hata kama unasema unampenda, lakini Mungu ameweka maagizo ambayo yatakusababisha Mungu kujua moyo wako kutoka ndani kwamba unampenda au la kwa vitendo.
Even if you love God, but God has set some standards and instructions whereby when he looked at those instructions and your obedience, then he will know the level of your love towards him.
Ndio maana Mungu akamwambia, alipoona mpaka dakika ya mwisho kweli anataka kumchinja kijana, ndipo Mungu akamwambia, basi nimeona moyo wako.
And that's why God saw Abraham to the last minute when he was just about to slaughter the child, and God said, stop, I have seen your heart.
Akamwambia, angalia pembeni, nimekuletea kondoo yule wa kuchinja sadaka.
And said, look on the side, I have made a provision for the lamb for you to give an offering.
Kumbuka Mungu ana kila kitu.
Remember, God has everything.
Mimi na wewe ni mali ya Mungu, na vitu vyote na mataifa yote ni mali ya Mungu.
You and I belong to God. And everything in all nations, they belong to God.
Kwa nini Mungu akwambia toa sadaka ya fungu la 10 au zaka, ambao saa nyingine umepata shilingi 5,000 anakuambia toa shilingi 500, na wakati yeye ni tajiri wa kila kitu?
So if God is rich, wealthy, he has everything, why would he ask you to give? Maybe sometimes you get 5,000 and he's just asking you to give 500. Why would he do so if he's very wealthy?
Ili nijibu hayo, angalia ule mstari wa 12 Mwanzo ule sura ya 22 mstari wa 12, wakati sasa Mungu anamwambia Ibrahim maneno fulani.
So I can answer. Let's go to Genesis chapter 22 and verse 12.
Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu. Unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee.
And he said, lay not thine hand upon the lad, neither do thou anything unto him, for now I know that thou fearest God, seeing thou hast not withheld thy son, thine only son from me.
Kuna mtu ananisikiliza hapa?
Anybody's listening to me?
Mungu ndiye aliyemuita Ibrahim kutoka Uru ya Wakaldayo.
It is God who called Abraham from the Ur of Chaldees.
Akamwahidi akamwambia, utakapokubali kutoka huku uende mpaka nchi nitakayokuambia, nitakufanya kuwa baraka, na watu watakao kunena mema nao watakuwa baraka.
And he said, if you obey to move to where I'm going, I'm going to send you, I'll make you a blessing. And everyone who sees you will bless you.
Na baada ya kutii, mstari sura ya 13 kitabu cha Mwanzo, tunaona Mungu anambariki Ibrahim
And after obedience, chapter number 13, we see God blesses Abraham
na mali na ng'ombe na mifugo na watumwa na kila kitu,
with possessions and animals and children and family and everything.
lakini hakuwa na mtoto
But he did not have a child
mpaka alipofika miaka karibu 100
until when he was close almost to 100 years old.
ndipo akapata mtoto wa kiume Isaka.
Then he had a man-child called Isaac.
Na mtoto yule alipoanza kutembea,
And when the child began to walk,
Mungu anamwambia, kamchukue mtoto ukanitolee sadaka.
and God says, take this child and I want you to go and offer him as a sacrifice.
Na wakati anajua amembariki, ana mifugo, ana kila kitu, kwa nini asimwambie chukua ng'ombe na hawa punda nenda ukatoe sadaka?
While God has blessed him with everything, why did he not tell him, take one of the animals and sacrifice instead?
Anamwambia chukua huyu mtoto wa pekee.
He says, I want the only child you have. I want you to offer him.
Mungu anapotaka kukuinua kwenda kiwango kingine,
When God wants to lift you to another level,
kiwango cha baraka unaweza ukawa nazo,
you may have the blessings.
maana unaweza akakubariki kama Ibrahim,
Yes, he may bless you like Abraham.
anaweza akakubariki kiroho pia.
And he can also bless you spiritually.
Lakini ili Mungu aweze kujifunua na kutembea pamoja na mwanadamu,
But in order for God to reveal himself and to walk with a man,
atataka kujua moyo wako kwa undani.
and if he wants to know the depth of your heart, hallelujah.
Haleluya. Lakini hapa angalia ule mstari wa 22, Mungu anamwambia sasa, ninajua ya kuwa unamcha. Anasema maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu.
When you read that verse, verse 12, he says, now I know that you do fear God.
Kwa hiyo sadaka, Mungu anapima moyo wa mwanadamu.
So offering, actually, it is what God uses to measure the heart of a man.
Hebu sema amina kama tuko pamoja.
Say amen if we are together.
Unakumbuka hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18
You remember the book of Deuteronomy chapter 18 and verse number 2.
na ule mstari wa 2, Biblia inasema
The Bible says,
wakati huo Mungu anawachukua wana wa Israeli,
at this time God was taking the children of Israel,
sura ya 18
Deuteronomy chapter 18
na ule mstari wa 2,
and verse number 2.
ambapo alikuwa anasema
And this is what the Bible says.
aliwapitisha wana wa Israeli
He had taken the children of Israel
katika jangwa,
in a desert,
akawashusha wakaona njaa,
and they went through hunger.
akawalisha mana wasiojua baba zao.
And he provided manna which they never knew where it came from.
Ule mstari wa pili anasema ili nipate kujua ndani ya mioyo yao watashika sheria yangu au la.
And he says, so that I may know in their hearts if they will abide in my law or not.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu anapoamuru mwanadamu atoe sadaka, lengo lake anataka aone ndani ya moyo wako kwamba utamtii yeye Mungu uliyemkimbilia au la.
So when God wants to see the heart of a man through the way of offering, his intention is to see if you will obey him or not.
Hebu sema amina kama tuko pamoja.
Say amen if we are together.
Na sadaka Mungu anayetaka zaka, mfano zaka, kuna watu wanatoa zaka lakini hawatoi zaka kamili.
And the offering that we're talking about, the tithe or the 10%, there are people who give tithe but not full tithe.
Na wengine wanatoa lakini hawatoi kwa wakati.
And some of them give, but they delay.
Mungu anajali sana neno wakati.
God is very concerned concerning time.
Ndio maana anasema kila jambo lina wakati wake.
That's why he says, for everything under the sun, there is time.
Mungu anapokupa nafasi ya kwenda kanisani,
When God gives you a chance to go to the church, for example, tomorrow is a Sunday.
kwa mfano kesho ni Jumapili, watu wengi wataenda kwenye makanisa yao mahali ambapo wanalelewa kiroho.
Many people will go to different churches where they're being raised spiritually.
Na wiki nzima wamefanya kazi, umepata labda kipato chako labda dola kadhaa.
And maybe you have worked and God has blessed you with some amount of money.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo unapopata mfano dola 100,
So for example, you get $100.
unatakiwa fungu la 10 utoe shilingi ngapi?
How much are you supposed to give us?
Au dola ngapi? Sorry.
Or how many dollars are you supposed to give?
Dola 10.
$10.
Unakuta mtu ametoa dola 9.
Somebody gives $9.
Mbele za Mungu unaweza katoa na kwenye hiyo madhabahu ikafanya kazi ambayo wanaiona ni nzuri, lakini kwako Mungu anaona umemuibia kwa sababu sio kamili.
Now, before the eyes of God, yes, you can present it upon the altar and the ministry will go on because they will make the use of the money. But let me tell you this, before the eyes of God, you are a thief.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hakikisha uwe mwaminifu kutoa zaka yako kamili,
So make sure you are very faithful in giving the full 10%.
ambao wengi wetu tumefundishwa na watumishi ambao wanatulea.
And many of us have been taught by our pastors who are taking care of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Namba 2,
Number two,
sadaka ambayo inaitwa dhabihu.
the offering which is called a sacrifice or sacrificial offering.
Mara nyingi tumeona sadaka inaitwa dhabihu
Many times we have seen a sacrificial offering.
ni kama sadaka ya hiari.
It is an offering that you give willingly.
Lakini tumesoma kwenye Malaki anasema hivi, mmeniibia zaka na dhabihu.
But we read in the book of Malachi, he says, you have stolen from me tithe and offerings.
Kwenye zaka tunaelewa, lakini kwenye dhabihu si hiari, tunaweza kutoa chochote.
In tithing, we understand. But when it comes to sacrificially giving an offering, you can just give anything you wish to give.
Unapompenda Mungu, sikiliza kwa makini sana, maana na muda mchache na wewe.
But when you love God, please listen carefully, because I have few minutes with you.
Unapompenda Mungu,
When you love God,
wewe ni mtoto wa Mungu,
you are a child of God.
na anakupeleka kwenye madhabahu anayotaka yeye Mungu.
He will take you to the altar that he desires to take you.
Utalelewa na watumishi wa Mungu ambaye Mungu mwenyewe amewaita,
And the men or women of God will raise you whom God has called them for you.
na hapo utafundishwa sheria ya Mungu.
And there you will learn the law of God.
Unapoendelea kwenda kanisani na kutoa sadaka,
And when you continue to go to church and give offerings,
utafika mahali Mungu hatataka ufanye kutoa sadaka kwa mazoea
there will come a time God will not want you to give offering as you are just used to in a regular way,
au kwa njia ya kawaida tu.
or in just a regular way.
Maana kila jambo kwa Mungu lina maana kubwa.
Because everything to God or with God has a meaning.
Kwa mfano, ngoja tuangalie neno hili katika kitabu cha Zaburi
For example, let's go to the scriptures. In the book of Psalms,
sura ya 50.
Psalms chapter number 50.
Sura ya 50 Zaburi
Psalms 50
na ule mstari wa 5.
and verse number 5.
Tumefika?
Are we there?
Biblia imeandika nasema hivi:
The Bible says this:
nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice.
Hapa hasemi nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya zaka ambayo ni fungu la 10.
Now, take note of this. He does not say, gather my saints who have made a covenant with me through tithing. No.
Anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu, kwa njia ya sadaka.
He says, gather my saints who have made a covenant with me through the way of sacrifice or offering.
Ambayo hiyo sadaka tukienda kanisani sasa tunapotoa, mtu anaangalia tu chochote alichonacho, anaangalia.
Now, this kind of offering is when we go to church, you just pull your wallet and you just kind of pick whatever you want to give.
Saa ya sadaka,
Time for offering.
tutoe sadaka kwa Bwana.
Give, give unto the Lord.
Nyie ndio mnajua hela zenu huku.
So you know your money here.
Ipi yenye thamani hapa?
Which one is worth more here?
20 huku ndio ina thamani.
Yeah, the $20.
Toeni sadaka.
Time for offering.
Hii ndio ina thamani zaidi.
Yes.
Ina thamani eh?
Yes.
Uko mbele ya Mungu.
So we're before God now.
Toeni sadaka.
So you take the one that is worth more, you put it here. And then you look left and right.
Umeelewa kitu nafanya?
You understand the demonstration?
Sasa nisikilize.
Now listen to me.
Watu wengi wamefanya hiyo miaka mingi tangu Mungu amewaokoa.
Many people, since God has saved their lives, this is what they're doing.
Biblia inasema atoae haba atavuna haba.
The Bible says, he who gives sparingly will reap sparingly.
Ni sawa si sawa?
Is that correct?
Apandaye haba atavuna.
He who plants sparingly will reap sparingly.
Ili Ukristo usitukanwe,
So that they will not blaspheme Christianity.
Mungu ni wa viwango.
God is the God of levels.
Hatataka uende kwa kawaida tena.
He will not require you to go as a normal way you used to.
Atakufundisha.
But he's going to teach you.
Unapokwenda ibadani, Mungu atakutokea.
And when you go to a church service, God will appear to you.
Atakwambia kuanzia sasa usinitolee tena kiasi fulani.
And he will say to you, from now, don't give this amount.
Maana kila mtu Mungu anamjua uwezo wake na kipato chake.
Because God knows the ability of everybody and how much income you earn.
Anaweza kaanza na $1,
You can start with $1,
lakini baada ya muda anakuambia anza na $5.
but after a while, he said, now go to $5.
Hata kama uwezo wako kwa wiki unaweza ukawa unapata labda $200, lakini Mungu anakuambia anza na $5 kila ibada kuu.
Even if maybe you're getting $200 a week, but God can say, hey, start with $5 first.
Maana anasema usiende mikono mitupu kwenye madhabahu yangu.
Because he says, don't go to my altar empty-handed.
Saa hiyo anaanza kukufundisha kukua kiroho.
Because now he's beginning to teach you how you can grow spiritually.
Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro
The Bible says in the book of 1 Peter
sura ya 3 mstari wa 18 asema, basi ndugu, kueni katika neema, katika kumjua Yesu Kristo.
and chapter number 3, verse 18, now, beloved, dear beloved brothers, grow in the grace of knowing the Lord Jesus Christ.
Mungu anapoanza kukuinua katika ulimwengu wa roho ni ili ukue maeneo yote.
God begins to lift you up in the realm of the Spirit so you can begin to grow.
Utaona atakwambia leta $5
You see, he will tell you, bring me $5.
kila ibada kuu.
Every main service.
Sasa hiyo unajua Mungu amekuwekea wewe binafsi.
So now you know personally God has laid that in your heart.
Unapokwenda madhabahuni unajua kabisa ndani ya wiki nzima Mungu alichoniambia.
But when you go to the altar,
Kwa hiyo unapeleka $5 kwenye sadaka.
and you know throughout the week, this is what God has told me, and you take your $5 to the offering basket.
Na Mungu anaangalia sana kwenye sadaka.
And God watches big time when it comes to offerings.
Unapotoa wiki ya kwanza, ya pili, mwezi,
The first week, the second week, a month.
Mungu anaanza kuangalia mtu huyu
And God begins to check you out.
ameanza kuwa mwaminifu.
He said, this person has started to be faithful.
Anasema basi kwa kuwa ulikuwa mwaminifu kwa kidogo,
He said, because you become faithful in little,
nitakuinua nione uaminifu kwa yale makubwa.
I am going to lift you up so I can see how faithful you become when you have much.
Anakuinuaje?
How does he lift you up?
Baada ya muda unaona anafungua njia zako, unaanza kupata kipato cha juu zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo.
After a while, you see God opens more doors for you and you begin to get higher income than what you had before.
Unakwenda na kanisani, unamshukuru Mungu, unatoa na testimony yako.
And you go to the church, you give thanks unto the Lord, and you give your testimony.
Baada ya hapo unaona Mungu anaweza kujia kwenye ndoto, au anakujia kwa sauti yake, ama anakujia kwa njia ya neno lake,
After that, then you see God can appear to you via dreams or visions of the night or through his word.
au anasukuma ndani ya moyo wako.
Or he puts a push inside of you, an urge.
Anakuambia, mwanangu, nimekuinua mpaka hapa, angalia sadaka unaipa, badala unipa $5 nipe $15.
And he said, my son, I have raised you up. Look at the offering you're giving. Instead of giving me $5, now raise it up to $10.
Unapokubali mbele za Mungu, Mungu anasema ndio natafuta mtu kama huyu.
And you accept. Before the eyes of God, when you accept, God says, I am looking for a man like this.
Mnanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm talking about?
Mungu ana taratibu zake kumbariki mtu.
God has his orders to bless a man.
Mungu ana taratibu zake kuwekeza vipawa na huduma ndani ya watu.
God has his own orders to put gifts inside people's hearts.
Na unapokubali, maana hiyo ni siri yako.
And when you accept, because this is your secret, the Bible says,
Biblia inasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice or offering.
Ndipo Mungu anaposema huyu mtu ameendelea kuwa mwaminifu, ametoa dola zake 15 karibu miezi 5, 6, 7 bila kuacha.
And God said, this man, for 15 months, he has been faithful in giving the $15 non-stop.
Ndipo Mungu anasema nitamfungulia njia,
And then God says, I will open ways for him,
kwa sababu nimepata mtakatifu aliye mwaminifu kunitumikia.
because I have found a saint who is faithful to serve me.
Ghafla unaona Mungu anafungua njia nyingine, anakupanua ufahamu wako.
And all of a sudden, God begins to open more ways, and he opens your understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakumbuka mimi nilikuwa mtu maskini sana,
I remember I used to be very, very poor.
na watu wanaofuatilia ushuhuda wangu wanaelewa.
And the people who are following my testimony, you understand this.
Mimi nilikuwa mtu maskini.
I used to be poor.
Wakati nakuwa
When I was growing up,
namaliza shule awali,
and I finished my primary school,
tulikuwa baba yangu alikuwa yuko kijijini, wana mashamba, wana mali, wana kila kitu walikuwa nacho, ng'ombe, mifugo.
my father in the village had everything. You know, he had cows, he had animals, he had all kinds of nice, beautiful things.
Lakini wachawi wakainuka,
But witches and wizards rose against.
wakataka kufunga mji wetu kwa kuwaua.
And they wanted to finish our city or our town by killing them.
Kwa sehemu kubwa walifanikiwa.
And they succeeded by a big portion.
Wachawi ni wabaya sana.
Witches and wizards are evil.
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu, inasema wala usimwache mchawi akaishi.
And that's why in the book of Numbers, the Bible says, suffer not a witch to live.
Sikiliza.
Listen to me.
Agano la Kale wachawi walikuwa wanauawa kibinadamu kabisa.
In the Old Testament, they used to kill the witches and wizards physically.
Agano Jipya Mungu anasema hatushindani kwa mwili wa damu na nyama.
But in the New Testament, the Lord says we wrestle not against flesh and blood,
Tunapambana kuziua zile roho za kichawi ndani ya wachawi.
but we fight to kill the spirits of witches and wizards inside them.
Kwa hiyo wakafanikiwa kuleta mauti kubwa sana kwenye familia yetu, mpaka siku moja baba yangu aliugua akafa, tulimbeba kilomita 65.
So they succeeded in a big way to bring death into my family until one day my father passed away and I carried him 65 kilometers on foot.
Mtu anayebeba maiti ya baba yake kilomita 65
Somebody carries the dead body of his father 65 kilometers on foot.
ni tajiri au ni maskini?
Is this a rich man or a poor man?
Ni maskini.
Is a poor man.
Hakukuwa na majirani. Hakuwepo na majirani wanaoweza kutusaidia.
Were there not neighbors who could have helped us?
Maana baba alifia kwenye hospitali ya rufaa
Because my father died at the main hospital.
katika kuhangaika ili kama atapona.
And we were trying to help Perhaps he would be healed.
Lakini sana anapoenda kukata roho,
But as he was going to give up his ghost,
alifia mikononi mwangu usiku wa saa 8.
he died upon my hands. This was past midnight at 2 a.m.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza naona mtu akifa.
It was the first time I see a man dying.
Kabla hajafa, baba yangu aliniambia, hakikisha hutaniacha kwenye nchi hii.
But before he died, my father told me, make sure you are not going to leave me here.
Najua wewe ni kijana mdogo, uliachwa niangalie hapa,
While he was still a young man, he says, I was a young man left there to look after him.
lakini sasa usiniache hapa.
He said, but now don't leave me here.
Nikamwambia baba, madaktari wakikuruhusu ukipona tunaenda nyumbani.
And I say, Dad, if the doctors tell me that you are okay, we can go home together.
Kumbe anajua nakufa.
But he knew he was going to die, and he passed.
Akafa. Asubuhi sana akaja mjomba wangu, akaja kakaangu mkubwa,
Early morning, my uncle came, and my elder brother came,
akaja na shemeji yetu mdogo, alikuwa anamposa mdogo wetu.
and one of my in-laws came.
Ndipo akaniambia, baba amesemaje sasa hiyo amekufa?
And they asked me, what did our father say?
Nikamwambia amesema tusimwache hapa. Alikuwa anasema hivi.
At that time, he had died, and they said, well, he told me you should not leave him here.
Wakaniambia ina maana tusimzike hapa, alitaka tukamzike nyumbani.
He said, this means that we should not bury his body here.
Sasa tutafanyaje?
We have to take the body back home. What are we going to do now?
Hatuna fedha.
We don't have money.
Mifugo yote ilishauzwa.
Because all the animals were sold.
Wakaniambia ni vizuri tumbebe,
And they said, it is better we carry the body.
alafu tutamtuma mama, maana alikuwa naye hospitalini, yeye atangulie, tukampa kanauli atangulie mpaka afike kijijini huko, akatoe taarifa kwa viongozi wapige wangi ili watu waje kutupokea njiani.
And we will send our mother to go because we had a little bit of money just for bus fare. So our mother could go ahead to the village and tell the people so they can prepare for us to arrive.
Na wewe unajua bara la Afrika sehemu nyingi ya vijiji ya miundombinu hakuna ya magari. Kwa hiyo mpaka mama afike kwenye barabara kuu aje aanze kutembea, mpaka aje afike kijijini, mpaka atoe taarifa, ni muda mrefu sana.
And you know, in Africa, the infrastructures are not very good. And in many, many places, thus it is what it is. So from the time that my mom had to go to a major road and get a vehicle, by the time she arrives home, that's going to be a long time.
Sisi tulitembea kilomita 65 nimebeba maiti ya baba yangu.
But we were carrying the dead body for 65 kilometers walking.
Tunakatisha njia za mkato, wengine tunashuka milima, mabonde. Unaposhuka milima, nakumbuka ilikuwa sasa jabali ni refu, tuko huko chini, ananiambia wewe tangulia kwa sababu ni mdogo mdogo, tangulia hapo tushikie huko. Wao wenye nguvu huku wameng'ang'ania jeneza namna hiyo.
You see, we walked for 65 kilometers and we took every shortcut we could. But there were places that were very steep because I was little in my stature, so I had to go down, and those who were strong, they had to move the body, the dead body down, and I had to carry slowly
Kwa hiyo wakawa maana maiti tumeifunga na kamba hapa.
because we had to tie the body with ropes.
Kumbuka mimi nilikuwa Muislamu na wazazi wangu.
Remember, I used to be a Muslim, and my parents as well.
Kwa hiyo watu wanajua namna maiti za Kiislamu zinazofungwa.
And those who are Muslims, they know how they prepare their bodies of dead people.
Kila mtu anayetuona njiani anakimbia.
Everybody who sees us on the way, they run away.
Hakuna mtu anapenda maiti.
Nobody loves a dead body.
Wewe utang'ang'ana nayo kwa sababu ni mzazi wako.
You will get a hold of it to fight because it is your parent.
Kumbuka hatujaokoka.
Remember, we were not saved.
Kwa hiyo niko huko chini, wananisupport taratibu.
So I was down there, and they were supporting me slowly.
Ile maiti ilimwaga maji yake.
And that dead body released that water that came from the body.
Ilinuka zaidi ya mwezi mzima.
You know, stink for over a month.
Mpaka watu waje watupokea tayari kilomita karibu 65. Ndio watu wanatoka kijijini wakimbia, naambia mzee fulani amefariki, wako na vijana wake wanakuja.
You know, after
Waliponifikia nikakaa tu hapo, wakatupokea maiti, mimi nikakaa nimechoka.
65 kilometers, that's when people heard the news that somebody is dead and the kids are carrying the body. But as soon as I arrived there, I was exhausted.
Hayo yakapita.
Those Things passed.
Mwaka 97 Mungu akanitokea kwa moto.
In 1997, the Lord appeared to me.
Saa hiyo natafuta maisha kama wewe.
And I was just searching for life just like many of you.
Na shule nikashindwa kuendelea kwa sababu hiyo.
And I couldn't go to school because of that.
Mwaka 97
Now, 1997,
Mungu akanitokea kwa moto
God appeared to me by fire.
nikiwa kwenye baa.
I was in the bar.
Niliona dirisha la baa,
And I saw the window of that bar.
tumekaa tumezunguka na wenzangu,
You know, we were sitting with my fellow friends, and I saw the fire coming.
nikaona moto unakuja. Niliposema ha, ili waone, sema ha,
And when I said, ha, so my friends could see, the fire entered me.
likaingia. Ghafla nikabadilika.
And all of a sudden, I changed.
Ghafla moto katoka ndani yangu na ile titititi.
And all of a sudden, I was burning inside.
Na baada ya muda nikasikia ule moto unasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nimekutokea kama Mungu moto ulao kudhihirisha dhambi zako.
And after a while, I heard the fire speaking to me. I am the God of Isaac, of Abraham and Jacob. I have appeared to you in the form of fire so I can manifest your sin.
Kwa ufupi niseme, kwa wale ambao wanajua ushuhuda huo, nikaokoka.
In short, I will say this. For those who know my testimony, then I gave my life to Christ.
Maana ilinitesa mpaka kesho yake alipotokea mtu akasema Mungu alimtuma.
Because the thing tormented me until the next day when the man showed up and said, hey, the Lord has sent me to you.
Hallelujah.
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 Na kama sio hivyo mimi nisingeokoka.
If it had not been that, I would have not been saved.
Maana nilikuwa nimeridhika na dini yangu.
Because I was very satisfied with my religion.
Na naheshimu dini za watu.
And I respect people's religions.
Lakini mimi Mungu alinitokea.
But God appeared to me.
Na yule mtu alipokuja akatuombea.
And when the man came, he prayed for us.
Lakini baadaye Mungu ananiambia huyu alikuwa ni malaika ametumwa.
And later, God told me that was an angel that appeared to him.
Kutoka hapo nikaanza kulelewa kanisani.
And from that, they began to raise me in the church.
Nikawa natoa sadaka kama na ambayo nimeonyesha,
And I was giving offerings just like I showed you here.
kwa sababu ni maskini.
Because I was poor.
Na mimi nimeoa nikiwa na miaka 20.
And I got married when I was 20 years old.
Mtoto wangu wa kwanza nimezaa nikiwa na mwaka wa 21.
My firstborn came when I was 21 years old.
Mimi nimeoa kabla kakangu mkubwa kuoa.
I got married before my brother got married.
Na alikuwa naogopa kwa ajili ya ukimwi, maana walikuwa wamekuja watu walikuwa wanakufa.
And I was so afraid because of AIDS, because the thing just showed up and people were dying.
Nikasema mimi sitaki kuja kufa na hiyo kitu.
And I said, I don't want this thing to kill me.
Ndio maana nikaoa.
And that's why I got married.
Lakini asante Yesu amenitunza.
But I thank you, Jesus, He took care of me.
Mke wangu anajua maisha tulioanza kutoka sifuri.
My wife knows the life we began from ground zero.
Tukalea watoto wetu wawili kabla hatujaokoka.
And we raised our two kids before we got born again.
Na baada ya kuokoka tukaongeza watoto watatu. Kwa hiyo mimi na watoto watano.
And after we got born again, we had 3 more kids. So I have 5 kids.
Watoto wamesoma vizuri kuliko mimi nilivyowahi kusoma.
These kids are very well educated, more than I am.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wa kwanza ameolewa na wana maisha yao mazuri.
The first one is married, and they have a beautiful life.
Alafu na mimi bado nina nguvu.
And I'm still strong.
Sizai tena, nafanya kazi ya huduma.
I'm not giving any more birth, but I'm serving the Lord.
Ni vile tu taratibu za visa, mama alizuiliwa kupata visa yake, labda alijieleza. Unajua sasa namna kujieleza. Unajua watu wa Marekani wako careful.
It's just that the little visa issues are for my wife, but she would have been here.
Kwa hiyo mama, najua wakati mwingine mama atakuwepo mahali hapa.
But I know my wife would be here at another time.
Kwa hiyo kwa ufupi nataka niseme
So in short, I would like to tell you,
niliyatunza maisha yangu
I kept my life.
Hata kama tulipita kwenye wakati mgumu,
Even when I was going through hard times,
Mungu alinibadilishaje maisha yangu?
how did he change my life?
Na ukilinganisha Afrika ilivyo, kuna changamoto kule Afrika
Yes. There are a lot of challenges in Africa
kwa ajili ya maisha, kikazi na mambo mengine.
because of life and work and many other things.
Na hasa watu kisema umeokoka, ilikuwa inaonekana kama watu ambao wamekosa njia.
And if you said you were born again, it looks like you are lost somewhere.
Kule walikuwa wanasema umeokoka, unakwenda kuwa mlokole wa kulialia, kwani umekosa kazi?
And they used to tell us, oh, you're born again, you're just going to keep crying and crying. Did you miss or did you lose to work or you didn't get any job to do?
Kwa kuwa Mungu alinitokea kwa moto,
Because God appeared to me through fire.
nilimpenda Mungu kutoka moyoni.
I loved God from that moment, from my heart.
Na kutoka hapo
And from that moment,
nikataka Mungu awe anajifunua kwangu.
I wanted God to reveal himself to me.
Mungu akawa anajifunua kwangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
And yes, God began to reveal himself to me through the power of the Holy Spirit.
Kwa ufupi, akaanza kunifundisha juu ya sadaka.
In short, he began to teach me about offerings.
Siku moja akanipa huu mstari
One day he gave me this scripture
unaosema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu.
that says, gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me via offerings.
Akaniambia, nataka kufanya agano na wewe
And he said, I want you to make a covenant with me
kwa sababu umekaza kunipenda.
because you have put all your efforts to love me.
Ukikaza kumpenda na kumtafuta Mungu, Mungu ataanza hatua kwako kwa kukupa maagizo.
If you diligently seek and love God, God will begin to take you step by step.
Akaniambia utaanza kutoa shilingi 200 ya Tanzania shilingi.
He said, now you will begin to give 200 shillings, Tanzanian shillings.
Kipindi hicho mwaka wa 98
This was 1998, going to 99.
kwenda 99 ndio aliniambia utaanza kutoa shilingi 200 kila Jumapili unapokwenda kwenye ibada kuu.
That's when he told me every Sunday when you go to the main service, I want you to give 200 shillings.
Kaniambia hii itakuwa agano langu na wewe sawa sawa na Zaburi ya 50 mstari wa 5.
He said, this is going to be my covenant with you according to Psalms chapter 50 and verse number 5.
Na utakapokuwa mwaminifu nitakupandisha viwango na utakuja kuwa kama Ibrahim baba wa imani.
And when you become faithful, I will lift you from glory to glory, and you will become like Abraham, the father of faith.
Maana nilikuwa namwambia Mungu, utafanya njia gani unibariki?
Because I was telling God, what are you going to do to bless me?
Maana umenitokea kwa moto na mimi nimekubali aibu zote, maana nimetoka kwenye dini yangu, nimepigwa vita. Utafanya nini Mungu?
Because I've seen you appear to me by fire, and I have accepted it. But I've left my nice religion. What are you going to do to bless me?
Nataka nikwambie, mpende Mungu, hautapata hasara hakika.
Let me tell you, love God and you will never get any loss, for sure.
Hata kama watu wanakuona umepitwa na wakati, nataka nikwambie msikilize Mungu hakika.
Even if people look at you as an old school guy, listen to God for sure.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilianza na shilingi 200 ambayo hata huwezi kusema ni shilingi ngapi. Kama hakuna kitu.
I started with 200 shillings. It was just nothing.
Nikaendelea baada ya miezi 6.
And I continued, but after 6 months,
Nikaona Mungu ananisaidia sasa, angalau napata hela kidogo.
and the Lord began to open some doors, I was earning some money.
Akaja akanitokea akaniambia naongeza kiwango shilingi 500.
And then he appeared to me again. He said, now I am raising the bar. Now give 500 shillings.
Wala bado haifiki thamani ya $1.
It's not even $1 US dollars.
Nikawa mwaminifu.
But I was faithful.
Nilikaa zaidi ya mwaka moja na nusu nikitoa shilingi 500 kanisani kila ibada kuu.
It was more than 1 year and a half. I was continuously giving 500 shillings towards the main service.
Sikuacha.
I never stopped.
Hata nikienda kanisa lolote ambalo siku hiyo Mungu ameruhusu, ama tumesafiri ama tumeenda, maadamu nimeingia hapo kumwabudu Mungu siku ya Jumapili lazima nitoe hiyo agano langu kwenye madhabahu hiyo hela, maana nampa Mungu.
Even when I go to any church or any place, maybe we have traveled someplace, faithfully I will still give the same amount at that altar where God leads me, because it is the word of God.
Kutoka hapo
From there,
Mungu akanipandisha kiwango.
and God raised the bar again.
Akanifikisha shilingi 2,000.
And I got to 2,000 shillings.
Na saa hiyo unapofikishwa 2,000, saa ingine unatoa hata shilingi 3,000 kwa sababu umebarikiwa, naona Mungu anaenda. Kwa hiyo hata kabla hajaniambia ongeza, mimi nikawa naongeza ongeza, yani kuonyesha kwamba Mungu mimi nimtii eti baba.
You see, at that time, maybe you get about 3,000 shillings. But because I was already trained and my heart was towards God, so I began to add the money myself, even before God commanded me to increase the amount.
Kutoka hapo nilienda viwango baada ya viwango.
And from that moment, I went from one level to another level.
Ndipo Mungu akaniambia,
And then God told me,
nitakubariki kwenye nchi hii kama nilivyomwahidi Ibrahim, nikambariki kwenye hiyo nchi.
I will bless you in this land as I promised Abraham that I will bless him in the land he was.
Mungu akaanza kuniita kuwa mtumishi wake.
And God began to call me to be his servant.
Ilichukua miaka mingi.
It took many years.
Mungu akinifundisha, akinipitisha kwenye mapito magumu.
God was teaching me and taking me through hard and hard tests.
Nikikaa muda mwingi mbele za Mungu,
And I spent so much time before God.
na Mungu akisema na moyo wangu.
And when God speaks to my heart, one day he told me,
Siku moja akaniambia, ninakufanya kuwa mtumishi wangu kwa sababu ya uaminifu wako.
I am going to make you my servant because of your faithfulness.
Kutoka hapo, kwa ufupi, Mungu leo amenifanya kuwa chombo kinachofaa.
And from that moment, in short, God has made me a vessel of honor.
Hata kwa huduma tulipoanza
Even when we began our ministry,
ilichukua muda mrefu.
it took a long time.
Akiniambia kaa wasikilize watu wenye shida mbalimbali moja moja.
And he said, I want you to sit down and listen to the needs and the problems of the people one by one.
Kila siku ya Jumatano naanza kuwasikiliza saa 2 kasorobo asubuhi
So every Wednesday, I begin from 7:45 in the morning
mpaka saa 9.
up to 3.
Alafu napumzika robo saa, naingia kwenye ibada, nafundisha watu.
And then I rest for about another 15 minutes, and then I go back to the main service to teach.
Nikafanya miaka mingi nikijua huo ndio wito wangu.
And I did that for many years, knowing this is my calling.
Miaka 6.
For 6 years.
Mwaka wa 7 Mungu akaniambia kutoka sasa,
On the seventh year, and God told me from now,
kama ambavyo nilikuamini kwa njia ya pesa,
as I have trusted you through money,
sasa nakuamini kwa njia ya utumishi.
now I'm going to trust you as a servant, my servant.
Sasa hutakaa kumsikiliza mtu moja moja,
So now, instead of listening to one person one-on-one, because you become faithful, I am going to give you more power and favor.
kwa kuwa umekuwa mwaminifu, ninakuongezea nguvu yangu na kibali. Utaweka mikono juu ya watu namna hii watafunguliwa.
You will lay hands and they will recover.
Na mimi nikawa naona ajabu sana.
And to me, this was amazing.
Wakati mwingine nikisimama namwambia Mungu, sasa leo watu wanataka kuomba, niombe nini? Mungu ananiambia nisikilize mikapa. Sasa usiposema itakuwaje?
And sometimes I would ask God, now I have people before you, what do you want me to tell them? And what am I going to do? And the Lord said, just listen to me. I said, what if you don't say anything?
Alafu ananiambia, namwambia sasa, ghafla ananiambia, mwambie kuna mtu ana shida hii.
And then he would tell me, somebody has this particular problem.
Ananiambia, kuna mtu ana shida hii, ana shida fulani, sema.
And then he will tell me, someone here has this particular problem, say it.
Nikamwambia asipotokea,
And I said, what if this person is not here?
utumishi ni shughuli.
To be a servant is not a joke.
Ndio maana wengine wanapitaga shortcut, wanaenda kuzimu, wakaenda kupewa kuangusha angusha watu.
And that's why some people take a shortcut and they go to hell to search for some power.
Nataka kuuliza,
I want to ask you a question.
nguvu ya Mungu ikishuka,
When the power of God comes,
nini matokeo ya watu kudondoka?
what is the results of people falling down?
Kama ukidondoka kwa nguvu ya Mungu, ukiinuka pale lazima tatizo liondoke.
If you fall down by the power of God, when you wake up, a problem has and must go.
Kama halijaondoka, lazima uwe na question mark.
If the problem has not gone, you have to have a question mark.
Mungu hawezi kushuka akakugusa
God cannot come and touch you
alafu kansa ikang'ang'ana pale pale.
And then cancer stays there and sickness stays there.
Uvimbe ukang'ang'ana pale pale. Hiyo itakuwa ni tekniki fulani.
This will be some kind of a trick.
Mungu alisema neno
God spoke the word and it became.
na ikawa. Ulimwengu ni mkubwa sana.
This world is huge.
Wakati hapa ni jioni, Afrika kule kuna kwenda karibu karibu kuna kucha.
In this side of the world, it is now evening, but in Africa, it is almost early morning.
Lakini cha ajabu Mungu alisimama mahali, alisimama akasema na iwe nuru, ikawa nuru.
But amazing, God stands and he says, let there be light, and there was light.
Mungu akayatenga maji na nchi kavu.
And God separated the waters from the land.
Akwenda na zile mashine ambazo nimeziona huko zinafagia nani. We bahari kaa huku, nchi kavu kaa huku.
You see, that's how he separated the waters from the mainland.
Bali Mungu alisema na iwe nuru, ikawa nuru.
But God says, let there be light, and there was light.
Mungu anaposhuka kwa chombo chake, hata kama hujamwambia tatizo lako,
When God comes upon his servant or vessel, even if you've not told him his problem,
akitamka linatokea,
when you speak, it shall happen,
ili ijulikane ni Mungu,
so that you will know it is God.
sio uwezo wa yule mwanadamu.
It's not the ability of a man.
Maana wakati mwingine ukimwekea mikono anaweza akapokea uzima.
Because sometimes when you lay hands, they can receive healing.
Inategemea Mungu anavyotaka kuhudumia watu wake.
It depends how God wants to minister to the people.
Lakini nataka nikwambia, Mungu akishuka, akitenda, anatenda na inakamilika.
When God comes, when he does, he does it and it is complete.
Leo hii nimesikia ushuhuda nikashangaa sana.
Today I heard a testimony and I was so amazed.
Tulipokuwa kule Dallas, Texas,
When we were in Dallas, Texas,
wakati na hudumu, sasa huo ushuhuda nimesikia kwa viongozi wangu kule kanisani,
when I was ministering, and I heard the testimony from my leaders back in Tanzania, from our church,
kule Tanzania, wale wanaoshika simu ya kanisa.
those who are holding the church phone.
Maana saa hizi wanatufuatilia, ni labda ni saa 8 saa 9 usiku wanatufuatilia live.
Because now they're following us up online. Maybe it is early morning, 2 or 3.
Ni waaminifu sana kuliko navyofikiri.
They're very, very faithful people.
Sasa wamepigiwa simu na familia moja huku Marekani.
So one family in America called them back there.
Walisema walikuja Texas na familia zao
And these people say they went to Texas, Dallas, Texas, with their families for the meeting that we were up there,
kwenye huo mkutano ambao uliandaliwa na Bishop Momanyi na mke wake.
which was prepared by Bishop Momanyi and his wife Farida.
Anamshuhudia, anasema mtoto wao wakiwa hapo, yeye kumbe ametoka akaenda kuangalia gari ya watu, akafungua mlango akataka kuiba vitu vya watu.
And while they were in the meeting, one of their kids left and went out and searched for other people's cars and opened, wanting to steal some things from the car.
Wakati mimi naomba,
While I was praying,
ananukuu anasema nikasema
and this is what they say in the testimony that Bishop said.
hata kama wewe ni jambazi,
He said, even if you are a thief or if you are a robber, God still loves you.
wewe ni mwizi, Mungu anakupenda. Niliposema maneno hayo,
When I said those words,
anasema ghafla hajaiba hivyo vitu, alikuwa yuko tayari kuiba.
he said suddenly, he could not steal. He was ready to steal.
Mwenye gari alikuwa ameacha gari wazi, akamfuata
And the owner of the car had left the car open and went to him.
akamwambia, ondoka kwenye gari yangu bwana, mimi sichukua hatua yote ya polisi, hebu nenda kule kanisani, angalia huko, naambiwa hata majambazi hata nani wanaacha, nenda huko.
He said, just get out of my car. Listen to the message. Even the robbers and the thieves, they can find mercy as well.
Ikabidi kijana akaondoka,
So the young man left and he came to church.
akaingia kanisani, tukaendelea na maombi.
And we continued to pray.
Sasa
Now,
cha kushangaza, waliporudi nyumbani,
the amazing thing is when they went back home, he told his parents.
kawaambia wazazi wake, nataka niwaambie ukweli.
He said, I want to tell you the truth.
Huyo kijana alikuwa university.
This young man was attending a university.
Akawaambia, mimi nimekimbiaga university siku nyingi na wadanganyaga, nimejiunga na magenge mabaya.
He said, I ran away from school long time ago and I have joined some terrible groups.
Kwa hiyo wazazi wangu mnisamehe.
So my dear parents, please forgive me.
Lakini leo kimenitokea, hata leo mliponikutana, jana mliponipeleka kwa mkutano,
But even yesterday when you took me for a meeting,
mimi niliwaacha pale mkifikiri niko hapo, nilikuwa naenda kuiba.
I left there. You guys thought I was around, but I was going to steal.
Lakini mtumishi wa Mungu kule akasema hata ukiwa jambazi, ukiwa mwizi, Mungu anakupenda.
But I heard the man of God say, even if you are a robber or a thief, God still loves you.
Na mwenye gari akanikuta hajanichukulia hatua yoyote.
And the owner of the vehicle found me. He did not take any steps.
Akasema wazazi wangu naomba mnisamehe.
He says, my dear parents, please forgive me.
Sasa mimi nimekubali kumfuata Yesu.
He said, now I am ready to follow Jesus.
Ule ushuhuda ukanibariki sana.
That testimony blessed my heart.
Nafikiri hiyo familia inanifuatilia hata sasa.
I think that family is also watching me even now.
Nataka niseme, Mungu anapotaka kukuchukua kwenda kiwango kwenda kiwango kingine,
I want to say this. When God wants to take you from one level to another level, He will reveal Himself to you.
atajifunua kwako. Aliondoaje umaskini kwangu?
How did He remove poverty out of my life?
Kwa kumsikiliza Mungu.
Because I heard Him.
Mungu aliyoko Ulaya ndio Mungu yule yule aliyoko Afrika.
The God who is in Europe is the same God who is in Africa.
Mungu huyu anayebariki ndio huyo huyo pia anayebariki Afrika.
It is the same God who blesses you, the same God who blesses Africa.
Shida watu hawajaamua kumsikiliza Mungu.
The problem is people have not yet decided to listen to the voice of God.
Mimi nilikubali kumsikiliza Mungu.
I accepted to listen to the voice of God.
Nikasema litalokuwa na liwe.
And I said, whatever that is going to happen, so be it.
Lakini leo Mungu ananibariki.
But today, God has blessed me.
Kama ni kanisa, akanipa kanisa kubwa.
And if it's a church, He gave me a mega church.
Na moja ya kanisa langu ni watu ambao wanatoka kila mahali, hata nje ya nchi wanakuja kila, iwe ni Sunday, iwe ni Wednesday, wanakuja kwenye service yetu.
And part of my church people are the people who come from all over the world. Whether it is Wednesday or Sunday, they come to attend the services.
Tumejenga kanisa la eka 2 kasoro kidogo, na lote linajaa watu.
I have about 2 acres of land, and every area, every part of it fills up.
Huo ni utukufu wa Mungu.
This is the glory of God.
Huo ni utukufu wa Mungu.
This is the glory of God.
Hata wewe ni utukufu wa Mungu.
Even you are the glory of God.
Hata uliposikia Sumbe amekuja hapo, ametoka ulikotoka, sikiliza, mimi sio wa thamani sana, Mungu ni wa thamani, wewe ni utukufu wa Mungu.
Even when you heard that Sumbe is coming here, it's not about me, it's about you, because you are the glory of God.
Ndio maana ninaposikia watu wamekuja hapa wamejaa, hata kule chini wamejaa, unajua moyo wangu unalia, namwambia Mungu, hawa ni watu wako,
When I hear the people have come and filled the place, my heart cries to God. And I said, oh God, these are your people.
unavyotaka wahudumie,
Whatever you want to do, do for them.
na ukinitumia ni chombo chako tu.
And if you use me, I am just your vessel.
Nataka niwaambie yote yanawezekana kwake aaminiye.
I want to tell you, all things are possible to him that believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Ndio maana nikavuka vile vipimo.
And that's why I overcame those measurements.
Mimi nilikuwa naombea mtu hata kwa kichwa haponi.
I used to pray for someone who had a headache and they would never get healed.
Sasa mwenye kuponya ni Mungu.
Because the healer is God.
Mungu alitaka kuupima moyo wangu kwanza,
God wanted to measure or check my heart first.
kwamba unapofunguliwa Mungu anaangalia, unapofunguliwa mambo makubwa Mungu anarudi kuangalia moyo wangu.
When God reveals big major things, He always comes back and He checks your heart.
Kwa nini umempenda Mungu?
Why do you love God?
Unampenda kwa sababu gani?
What is the reason that you love Him?
Ili iweje?
For what purpose?
Akiona umempenda kwa sababu utapata faida ya watu kupata hela,
Because if He sees you that you love God because there are some benefits for you to get money,
unaweza ukaishia kwenye level fulani.
you are only going to end up in a certain level.
Ndio maana unaona baadhi ya makanisa unakuta yanagawanyika ti.
And that's why you see some of the churches, they start to divide. They break in pieces.
Mimi nikikuangalia hivi,
I can look at you like this.
hata kama yuko rais,
Even if the president is here,
ninamuona na maskini
I can see a poor man here.
wote nawaona kitu kimoja kwenye roho yangu.
I see all of you are just one.
Nikimuona tajiri, nikimuona msomi, nikimuona mtu wa kila namna, wote nawaona kwa sababu Kristo aliwafia. Na wapenda ule upendo wa Kristo, sio wa kusema huyu ni bora kuliko huyu, huyu ana hela kuliko huyu, huyu atana. Never, never ever.
Anybody I see, whether you are rich or poor, whether you know or you don't know, I look at you as the same without even segregating anybody.
Haujafika kiwango hicho, utabaki kwenye renki ya kawaida.
If you have not reached that level, you will remain at a regular level.
Ndio maana wengi waliposhindwa uvumilivu wa kumsubiri Mungu na vile vipimo, wakarudi kwenda kuzimu, wakapatana na shetani, alafu shetani akawafanyia vitu. Lakini hata nikwambie, mwisho wao inakuwaga aibu, hawadumu.
Because many have failed to wait upon the Lord on their knees. They took a shortcut to go to hell, and then they made a covenant with the devil. Let me tell you, usually their end is terrible.
Lakini Mungu akikupa inadumu.
But when God gives you, it will last forever.
Hebu sema amina.
Say amen.
Sema amina kama tuko pamoja.
Say amen if we are together.
Lakini lazima utapimwa.
But you will be put to a test.
Hata sadaka unaotoa ni kiwango cha kupimwa. Watu walianzaga vizuri, nasikia kabisa kutoa sadaka fulani, hadumu, baada ya mwezi mmoja anaacha, baada ya siku mbili anaacha. Sikiliza, Mungu naye anakuacha katika kiwango kile kile, apandaye haba atavuna haba.
Because the offering you're giving, it's going to be your measurement. Many people started the covenant with God and then they stopped. Listen, whatever you do and when you stop, God will stop right there.
Mungu anajali sana kuona moyo.
God is very careful concerning your heart.
Ndio maana ameandika kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2,
And that's why he said in the book of Deuteronomy chapter 8 and verse 2,
nao utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, miaka 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri yake ama sivyo.
and thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee this 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee, to know what was in thy heart, whether thou wouldest keep his commandments or no.
Mungu ataupima moyo
God will check your heart.
kwa kile anachokuambia, toa kitu hichi,
For whatever he tells you to give, he's going to check your heart.
udumu, usiache.
You make sure that you don't stop.
Wangapi wamenielewa?
How many understand that?
Maana mwenye kufungua njia ni Mungu, mwenye kuweka vipawa na huduma ni Mungu,
It is God who puts ministry and even gifts.
mwenye kuweka uzima ni Mungu.
It is God who puts life in us.
Naomba tuende kwenye sadaka wakati wa vita.
So let's go now to offerings during the warfare or battle.
Sadaka kwa ajili ya vita.
Offering for battle or warfare.
Hii ya malimbuko tunaweza nikaja tukamalizia kesho.
This one of first fruits, we can finish it tomorrow.
Sawa?
Is that all right?
Angalau uelewe vitu vya msingi kidogo vikusaidie.
Yeah, I want you to understand the foundational things that will help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakumbuka wana wa Israeli kabla hawajaenda utumwani
You remember the children of Israel before they enter into captivity?
walitolewa. Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako utakwenda utumwani miaka 400.
God told Abraham that your offsprings will go into captivity for 400 years.
Alafu Mungu asema utakapotoka huko ndipo nitaurudisha hapa.
And then God said, when you come out of that place, I'll bring you back to this place.
Nchi ambayo ilikuwa ya Wakanani, ya Wafilisti, ya Wahivi, ya Wayebusi, Wagirgashi, ndio sasa hivi Israeli ya sasa iliko.
The land of Jebusites and the Hittites, and that's the land that the Israelites live now.
Kilichofanya Mungu afunue mambo hayo ni kwa sababu Ibrahim alitoa sadaka kwa ajili ya vita vya uzao wake, ili Mungu avipigane ile vita wasishindwe, waweze kushinda kuja kumiliki kwenye taifa lao.
What made God do that is because Abraham gave an offering because of his upcoming generation, so that when they went to battle, they will not fail or be defeated, but they will overcome.
Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapokuandaa ukaona kuna vita
So sometimes when God prepares you and you see the battle is coming,
na unaviona kwenye ulimwengu wa roho
and you can see in the realm of the spirit,
na unaona ukubwa wa ile vita,
and you see the magnitude of the battle you're encountering.
na ukiamka katika ulimwengu wa damu na nyama unaona wakienda kazini ni vita, familia ni vita, kila mahali ni vita.
In the natural, everywhere you go, at work, in your business, at home, it's just battle.
Ufanye kama Daudi, ufanye kama Ibrahim ukitaka kushinda hivyo vita.
You have to do like what Abraham did if you want to overcome that battle.
Haleluya.
Hallelujah.
Ibrahim alitoa sadaka,
Abraham gave an offering,
lakini alitoa kwa uongozi wa Mungu.
but he gave according to the instructions of God.
Mwanzo sura ya 15
Genesis chapter number 15.
na ule mstari wa 13 mpaka wa 14.
And we're going to take our reading from verse number 13 and 14.
Mungu anamwambia sasa hapa kwamba uzao wako unakwenda wapi?
And now God is telling him where his offspring will go.
Maana akamwambia Abraham, ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakao watumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali nyingi. Watatoka na nini? Na baraka. Sema watatoka na baraka nyingi. Siri yake ni nini mpaka Mungu anamfunulia hivi? Kwa sababu alitoa sadaka. Sema alitoa sadaka ya vita.
And he said unto Abraham, know of a surety that thy seed shall be a stranger in a land that is not theirs, and shall serve them, and they shall afflict them 400 years. And also that nation whom they shall serve I will judge. And afterward shall they come out with great substance. Why? Because Abraham gave an offering unto the Lord.
Amen. Anatoa sadaka kwa ajili ya uzao wake.
He gave an offering concerning his offspring.
Nakumbuka hata Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake.
You remember Job used to give offering for his children.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ile sadaka aliyoitoa ni ule mstari wa 9.
And the offering that he gave comes from verse number 9.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua wa mwana njiwa na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote. Sema akampatia hao wote.
He says, and he said unto him, take me an heifer of 3 years old, and a she-goat of 3 years old, and a ram of 3 years old, and a turtle dove, and a young pigeon. And he took unto him all this.
Hii ni sadaka ya vita
This is an offering for battle or warfare,
ambayo iliandaliwa kwa ajili ya uzao wa Ibrahim,
which was prepared for the generation of Abraham,
ambao Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari.
and which God told Abraham that your generation will be like the sand of the ocean.
Isingetolewa hiyo sadaka,
If that offering was not given,
yamkini Israeli wangeteketea huko Misri.
perhaps Israel would have been destroyed in Egypt.
Lakini alipotoa Mungu akampa siri kwamba utakwenda utumwani, wewe utalala hapa na baba zako, lakini huu uzao mimi Mungu nitausimamia, maana sadaka yao itakuwa inanena mema. Sadaka ya vita vyovyote, hata kama maadui wamekuzunguka, unapotoa sadaka kwa uongozi wa Mungu akisema na wewe juu ya hiyo vita, iwe ni ya kwako, ya huduma yako, iwe ya watoto wako, iwe ya uchumi wako, unapoitoa kwa uongozi wa Mungu, nataka nikwambie, ndipo Mungu anakuwa Bwana wa vita mbele yako.
Listen, any offering that you give during the warfare or the battles that you face, it doesn't matter what it is, but as long as you give according to the instructions of God the Father from above, this is the only time that God becomes the Lord of your battles.
Si anasema nitakuwa adui wa adui zako,
He said, I will become an enemy to your enemies,
nitakuwa mtesi wa wale wakutesao.
and I will torment those who torment you.
Ukishika mambo haya ambayo nimefundisha makuu matatu, na ukamsihi Mungu kwamba nataka nitembee kwa uaminifu, e Bwana,
If you hold upon these things that I'm teaching you, and you plead with God that help me to walk in faithfulness,
haijalishi mnazungukwa na maadui kiasi gani,
it doesn't matter the amount of the enemies that surround you.
haijalishi uzao wako maadui wanaumezea mate kiasi gani,
It doesn't matter how much they want to destroy your offspring.
nakwambia na wewe na uzao wako na baraka zako utapita katikati ya maadui wakiona namna hii.
I tell you, you and your generation, you will cross over through the troops.
Ndicho ambacho aliniambia leo nifundishe watu wake, maana kuna watu ambao Mungu amewakusudia kuwainua kwa namna ya ajabu sana hapa Marekani.
This is what God has commanded me to teach you, because there are some of us here, God has intended to lift you up in a mighty way.
Lakini lazima umsikilize Mungu ndani ya roho yako.
But you must listen to God from your spirit.
Mungu Ibrahim alimsikiliza Mungu ndani yake, ndio maana akatoa vile vitu alivyoagizwa.
Abraham listened to the voice of God in him. That is why he was told specifics of the things that he was ordered to give.
Usitoe vitu kwa mazoea.
Don't just give things because you are used to give that way.
Mungu yuko karibu na wewe kuliko pumzi yako.
God is closer than your breath.
Na Bwana ananiambia mtu yeyote anayeleta sadaka mbele yake
And the Lord is telling me, anyone who brings offering before him, so that this offering will find favor before God,
ili ipate kibali mbele za Mungu, lazima uwe unajitakasa,
you must sanctify yourself.
ndipo sadaka yako itapata kibali,
Then your offering will find favor.
kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Because God is holy.
Anawaambia wana wa Israeli, iweni watakatifu kwa sababu mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
He told the Israelites, be ye holy, for I am holy.
Ambao watu wengi wameukatilia mbali utakatifu, wanaona kama kitu kinachopitwa na wakati.
Many people have cut off the issue of holiness because they think it is a past story.
Usitoe kawaida kama sadaka tu kawaida unaamua kutoa.
Don't just give offering because you just decide to give.
Nakwambia utakuwa mtu wa tofauti.
I'm telling you, you will become a different person.
Mungu alinitoa katikati ya maskini na mauti.
God pulled me out of poverty and death.
Mungu akastopisha mauti zilizokuwa na halali kwetu, na watu walikuwa nakufa, na maadui walishaweka saini kwamba kizazi chetu kinakwenda kwisha.
God had to put a stop to the spirit of death over my family, even though the enemy had already decreed and declared that all of us will die.
Leo nakuwa baraka si kanisani kwangu tu, si kwa baraka za familia yangu tu, lakini leo nakuwa baraka kwa ulimwengu, maana leo na wewe niko hapa na wewe.
Today, I have become a blessing not just to my family and the church, but also to you and entire world, because you are here today.
Hata kama ulikuwa na mauti,
Even if death was after you, even if bad lucks were after you,
hata kama ulikuwa na mikosi, hata kama kwenu ni watu wa kukataliwa.
even if you were rejected.
Kuna watu wengi wanatamani, vijana wengi kuoa au kuolewa, lakini kama vile imeshindikana na unaona siku kama zinaenda.
Many young men and women, they desire to marry and get married, but you look like now it is impossible and days are going by.
Mungu atafanya ishara, watu wataoa na kuolewa
God will do a sign, people will marry and get married.
tena kwa haraka.
And that is going to be quick.
Hata kama nyumba ni bei ghali Amerika, nataka nikwambie kuna watu wanakwenda kumiliki nyumba zao.
Even if you need a house in America, there are people who will own their homes.
Kuna watu hawajapata vibali vya kuishi kama Wamarekani, wako watu wachache, lakini naona Mungu anaenda kupitisha jambo hilo na linakwenda kufanyika kwa wepesi, na wewe Mungu atakusaidia.
There are people who have not yet gotten their permits, legal permits to live in this land. I see that God is going to make a way now.
Lakini utakapofanikiwa kwa hayo,
But when you become successful, don't forget the Lord your God.
usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Uwe mtiifu na mnyenyekevu,
You have to be obedient and very humble
na uitii sheria za nchi,
and obey the law of the land,
ili ijulikane hawajafanya makosa kukupitisha wewe kuishi.
so that it will be known that they did not do any mistake to allow you to live here.
Uwe kielelezo, watu wajue unatembea na Mungu aliye hai.
You have to be an example. People will know you're walking with the living God.
Mtakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya yale yote ni kuamuruyo,
When you listen to the voice of God diligently and then walk after and do all that I have commanded you to do,
ndipo Bwana atakubariki.
that is when God will bless you.
Baraka anazosema Mungu ni baraka za rohoni na baraka za kimaisha.
The blessings that God is talking about are both in your spiritual life and in your physical life.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening to me. May the Lord bless you abundantly.
Kwa heshima kubwa naweza mkasimama.
Now you may stand.
Asante kwa uvumilivu mkubwa mliosimama. Kuna kitu Mungu anataka kufanya jioni ya leo.
There is something that God wants to do tonight.
Na wale wanaonisikiliza walioko vyumba vingine,
And those who are in other rooms and even downstairs who are listening to me,
anza kumsikiliza Mungu upya.
I want you to start listening to God afresh.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya jioni ya leo.
There is something that God wants to do tonight.
Mungu ananiambia nimependezwa maana mioyo yao inanitaka mimi, wamenisikiliza mimi.
God says, I am pleased because their hearts have desired to have me and they have listened to me.
Sasa Bwana ananiambia
Now the Lord is telling me,
kutoka sasa acha kuangalia matatizo yako,
from now stop looking unto your problems.
acha kuangalia shida zako,
Stop looking unto your problems.
moyo wako muangalie Mungu.
Let your heart look and focus unto God.
Kuna kitu anataka kufanya jioni ya leo.
Something He wants to do tonight.
Nisikilize.
Listen to me.
Na hichi ambacho anataka kufanya kinakwenda kutoa matokeo ya yale ambayo ulikuwa hujui kama yatatokea.
And what He wants to do, it is going to bring results of things you never thought that would happen.
Unanisikiliza? Lakini
You listen to me.
ninaona nguvu yake inakuja kushuka,
I see His power coming down to this place.
na Mungu anaambia wanipe nafasi kwenye mioyo yao.
And God says, give me a chance in your hearts.
Kuna watu watajazwa na Roho Mtakatifu hapa.
There are people who are going to be filled with the Holy Spirit here tonight.
Ni kama naona alama,
I see a sign.
kama vile ambapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2,
Just like in the book of Acts chapter 2,
wakati wale wanafunzi waliwekwa, Mungu aliwaambia mkae hapa mpaka mtakapopewa uwezo utokao juu.
when the Lord told his disciples, stay here until you receive power from above.
Na ile nguvu iliposhuka ya kujazwa na Roho Mtakatifu ilikuja kama upepo.
And when the power of the Holy Spirit came upon them, it came like a mighty rushing wind.
Biblia inasema ikajaza ile nyumba walipokuwepo.
And the Bible says it filled the whole room that they were.
Alafu wakajaliwa kutamka kunena kwa lugha.
And they began to speak with other tongues.
Na walipokuwa walikuwa naona kama ndimi, kila mtu anaona kama ndimi za moto kwenye kichwa cha mwenzake.
And everybody saw like the tongues of flames of fire that were coming on top of their heads.
Sasa nguvu ya Mungu inaenda kujaa kwenye hii nyumba ya Mungu hapa.
Now, the power of God is going to fill this house.
Na kama alama fulani.
It is going to be just like a sign.
Ninaona kama alama, wengine kwenye nyuso, wengine kwenye vichwa vyao, naona alama. Na Mungu ananiambia hii alama ni nguvu yangu itashuka. Kutoka hapo hutajua tatizo limeondokaje, hutajua shida imeondokaje, hutajua limekuwaje.
It is a sign that I see. Some of you up on their forefronts and some on your head. But this sign, when it comes upon you, you will never know when did the problem left.
Uko tayari?
Are you ready?
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu.
There are people who are going to be filled with the Holy Spirit.
Hata kama kuna laana zitachomoka zenyewe.
Even if their curses will leave.
Kuna watu ambao wana shida ya koo kwa ndani.
There are people who have problems with their throats inside.
Nguvu ya Mungu itashuka, hivyo vitu vitachomoka.
The power of God will come and those things will leave you.
Kuna watu wana ulemavu fulani.
And there are people who have some kind of infirmities in a way of lameness.
Kuna kitu kinakwenda kutendeka.
But something is going to happen.
Si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho Mtakatifu.
It's not by power, not by might, but by the power of the Holy Spirit.
Baba, asante.
Father, I thank you.
Nimelinena neno lako.
I have spoken your word.
Asante kwa kunitumia kama chombo chako
Thank you for using me as your own vessel
na kumtumia mtafsiri kama chombo chako.
and to use my interpreter as your vessel.
Sasa watu wako wako hapa,
Now, Lord, your people are here.
wamesikia.
They have heard.
Ninaomba Mungu, fungua mbingu, achilia nguvu yako, wajaze na watu wako kama upendavyo, hata waliokata tamaa,
I am asking you, O Lord, open the heavens and release your power. Fill these people as you will. Even those who have given up,
hata waliokataliwa, hata hawajui njia zao.
even those who are rejected, they don't know their way.
Baba, shuka.
Father, come.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme juu ya wafalme.
You are our Father. You are God. You are the King upon every king.
Wewe ni niko ambaye niko.
You are the King. You are that you are.
Wewe ni tabibu mkuu.
You are the greatest healer.
Naachilia nafasi kwako Bwana.
I release this chance for you, Lord.
Shuka Mungu mwenye nguvu.
Oh God who is powerful, come down.
Ninaona nguvu ya kuomba.
I see the power to pray.
Wewe ambao unasikia kuomba kama kitu kinajaa ndani ya kifua chako,
If you feel something is filling you, keep praying now.
wewe omba.
Just pray.
Unapojazwa na Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, usipate hofu, maana Mungu ameingilia kati.
When the Holy Ghost fills you, don't be afraid. Just pray.
Omba.
Just pray.
Wewe omba.
Just pray.
Mwambie Bwana niko hapa.
Say, Lord, I'm here.
Sema Bwana niko hapa.
Say, Lord, I'm here.
Nijaze na nguvu zako.
Fill me with your power.
Nipe neema ya kuomba sawasawa na mapenzi yako.
Fill me with your power, Lord.
Yes.
Yes, Lord.
Yes.
Yes, Lord.
Omba, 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 omba.
Pray, pray, pray.
Kuna kitu kinafanyika, wewe omba.
Pray.
Wewe omba.
Just pray.
Achilia moyo wako wazi.
Lose yourself. Lose your heart.
Jesus.
And pray.
Rana rababosha. Randa rabobosa. Randa raborobosa. Randa riado rabosika. Randa rabobosha. Randa rabobosika. Randa riado robosika. Randa riado robomosa. Randa rabobosianda rabo. Randa riabobosha. Rata basa. Rata boshika. Narobobosha. Narobobosha. Rabobosha. Rabobosha. Landa rabosinda rabobosha. Ritata basanda.
Oh, Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost.
Omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Uwezo wa Bwana uko hapa.
Pray, pray.
Jesus.
Pray, pray, pray.
Jesus. Jesus. Jesus.
In the name of Jesus.
Jesus.
Just pray.
Jesus.
Jesus.
Omba, omba, omba.
Pray.
Jazwa na nguvu mpya.
Pray.
Mike
And be filled, be filled. And pray, pray, pray.
Omba, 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 omba.
Pray.
Randa robo boshi kanda rabo boria mando rianda rianda.
Pray, pray. Pray.
Randa rita robo sikanda rabosha.
Name of Jesus.
Jesus. Jesus. Uwezo wa Bwana unashuka kila moja kwa kila moja kwa kila moja kwa kila moja.
Bring it down.
Roho Mtakatifu anasema kila moja, kila moja.
In the name of Jesus. Pray, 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 pray.
Usinyamaze, usinyamaze.
Don't stop.
Omba.
Just
Nasema ndio, nasema, nasema. Shadara baba katara babo shatara.
Alama ya ajabu kwako.
Pray, pray. Something God is doing. Just keep praying.
Kuna kitu Mungu anafanya kwako. Hata sisikike.
Pray, pray. Something God is doing in your life.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus. Waimbe, waimbe kidogo.
Nasema, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, nasema ndio, nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema, nasema, sema ndio, nasema ndio, nasema, sema ndio, ndio, sema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio.
Tena Baba, kaniguse kwa Roho wako, niguse Baba, tena Mungu wa uzima, tena Bwana, tena Bwana, niguse tena. Nasema ndio, nasema ndio, sema ndio, nasema, sema ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
Inua mikono yako mahali ulipo.
Lift up your hands where you are.
Sijui kama unaelewa kitu Mungu alinisemesha hapa.
I don't know if you understand what God is telling me.
Ninaona watu wanawekewa alama.
I see people are being marked.
Wengine naona kwenye nyuso zao, wengine kwenye vichwa vyao.
I see some of you on your face and some of you on your heads.
Mungu ananiambia kila aliyekuja kwa uaminifu mahali hapa,
God tells me anyone who came here in faithfulness,
naweka alama ili mambo yao yanapotokea wawe kama mashuhuda ya kwamba Mungu yuko katikati ya Marekani.
I am putting a mark so that when their things happen, they will become a testimony that God is in their midst.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uweza wako ambao uko juu ya watu wako, na unatenda kazi, hakuna anaweza kukuzuia.
Father, I thank you because of your power upon your people. And you do something that no man can stop you.
Uweza wako sasa uko juu ya watu wako.
Your power now is upon your people.
Yes, Lord. Na kwa sababu uweza wako uko juu yao,
And because your power is upon them, let every kingdom that is not yours, including torments, sicknesses, and any kind of affliction, all that is staying upon your people, because you are above all.
kila ufalme usiotokana na wewe, akiwepo mateso, magonjwa na kila namna ya adha, haitasimama juu ya watu wako, maana wewe ni mkuu wa uzima, uko ndani yao na juu yao sasa, katika jina la Yesu Kristo.
You are in them and upon them now. In the name of Jesus Christ.
Na kutoka hapo Baba, na wabariki na wabariki watu wako, wanaume na wanawake, na bariki na uzao wao, na bariki na kazi zao, na bariki na huduma zao, katika jina la Yesu Kristo.
And from that moment, Lord, I bless your people, both men and women, and I bless their offspring, and I bless their works, bless their ministry, in the name of Jesus Christ.
Walionenewa laana, laana zikaondoke.
The curses that are spoken, let it be lifted.
Walionenewa kifo, vifo vikaondoke.
Those that the death, let death be lifted.
Natamka maisha marefu, natamka kuinuliwa juu, natamka kufanikiwa kwao.
I speak long life. I speak you to be lifted. I speak you to be successful.
Na wabariki waingiapo na watokapo, kutoka sasa, katika jina la Mungu Baba
When you come in and when you go out. From now on, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Unaweza ukachukua nafasi kama umeketi, nimwache mtafsiri wangu ambaye pia ni mwenyeji wangu. Kama kuna tangazo lolote kwa ajili ya kesho, tufikie hapa mwisho, lakini unaondoka na kitu cha tofauti sana katika maisha yako.